Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, ni Jumapili tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa ama Jumapili ya mwisho ndani ya mwezi huu wa sita, na kukaribisha katika Sports Weekend wa saa kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo kwa juma zima. Tunayo mengi siku hii ya leo, kubwa zaidi tutakwenda kuangazia taarifa ambayo inayomuhusu nahodha kikosi cha Simba John Raphael Bocco ambaye anahusishwa na kujiunga na JKT Tanzania. Taarifa ipoje ingawa alitangaza kustaafu soka, mambo yamekuwaje? Basi kwa undani wa taarifa hiyo ungana nasi kutoka hivi sasa mpaka tamati. Lakini pia tutagusia taarifa inayomuhusu mshambuliaji aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya soka Azam FC Prince Dube ambaye anahusishwa kujiunga na Yanga. Sasa rasmi masuala yake na Azam FC wamemalizana. Azam wamekubali kumwacha mchezaji huyu aweze kuwa huru. Kwa undani wa taarifa hiyo nayo ungana nasi, lakini pia tutakwenda kuangazia taarifa nyingine ambazo zinawahusu wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Mashujaa ambao wao wamepewa mkono wa kwaheri ama unaweza ukaita thank you. Lakini nje mpaka Tanzania napo huko tuna taarifa mbalimbali ambazo tunakwenda kuziangazia kwa siku hii ya leo. Tunazo nyingi sana, tumesheheni taarifa kede kede. Cha kufanya ni kuungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka tamati. Langu jina ni David Edward, nikukumbushe kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram hakikisha kwamba unatufuata huko pia. Huko tunatumia jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Tuanze kuangazia taarifa zetu za kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania, ambapo tunaanza na taarifa ambayo inamuhusu mchezaji Prince Dube, ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Azam FC imeridhia maombi ya mshambuliaji wake Prince Dube ya kuvunja mkataba wake na klabu hiyo ambayo aliyatoa mnamo mwezi Machi. Ambapo taarifa ya wanalambalamba hao imebainisha kuwa hatua hiyo imekuja baada ya mchezaji huyo kutimiza matakwa ya kimkataba kama ilivyoainishwa kwenye vipengele vinavyoruhusu upande mmoja kuvunja mkataba. Sasa rasmi Dube yupo huru kuweza kwenda kuitumikia klabu yoyote ambayo anakuwa anahitaji, na taarifa ambazo zinatoka ama zinazokuwa zinatoka kidogo kidogo zinamhusisha Prince Dube kujiunga na Yanga wananchi hao ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo atakuwaje? Sisi tumekaa tunasubiri kila kitu kuhusiana na mchezaji huyu, tutakuwa tunakujuza ewe mtazamaji wetu kila siku, ambapo itakuwa ikitokea taarifa ambayo inamhusu mshambuliaji huyu. Tuondoke hapo tutue kunako klabu ya soka ya Yanga, ambapo shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeondolea Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole, ambapo awali mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa ujira wake. Kambole alishinda kesi hiyo na Yanga ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha ifungiwe kusajili. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira duniani pamoja na shirikisho la mpira nchini Tanzania kwa maana TFF nalo liliifungulia Yanga adhabu yake ambayo alikuwa amefungiwa na FIFA. Manake walipofungiwa na FIFA kwa sajili za nje, shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania TFF wao walifungia Yanga kwa ajili ya sajili za hapa nyumbani Tanzania. Na baada ya kukamilisha malipo ya mchezaji huyu Lazarus Kambole, basi moja kwa moja Yanga imeondolewa adhabu hii na moja kwa moja Yanga ipo huru kuendelea na shughuli za kiusajili, jambo ambalo lilikuwa linawapa watu maswali mengi kwamba itakuwaje Yanga hii ambayo msimu ujao ina vipengele sana, ina ligi kuu, ina michuano ya klabu bingwa barani Afrika, isiposajili itakuwaje? Lakini kila kitu kimekaa sawa na rasmi Yanga wanaruhusiwa kuweza kuendelea na shughuli za kiusajili. Kwa hiyo ushuhudie maingizo mapya yakija katika kikosi cha Yanga, usije ukasema kwamba Yanga haitasajili, Yanga itakwenda na wachezaji wake walio wa msimu uliopita. Hapana, ni kila kitu kimekwenda sawa. Yanga wamekwisha kukamilisha malipo na moja kwa moja Yanga wanaruhusiwa kufanya sajili. Tuondoke hapo twende kwa John Raphael Bocco, ambapo John Raphael Bocco amefikia makubaliano ya kuhamia JKT Tanzania kwa ajili ya kutumika kama mshambuliaji wao na msaidizi wa benchi la ufundi ama kocha mchezaji, unaweza ukaita hivyo, ambapo JKT wanaamini nyota huyo ataisaidia safu ya ushambuliaji ya timu hiyo na hata benchi la ufundi litakalokuwa chini ya kocha kijana Ahmed Ally aliyekuwa kocha wa Tanzania Prisons, ambapo Bocco ndiye mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo takwimu za mapokeo anaongoza akiwa na mabao takriban 154, na kutokana akiwa anapata nafasi ya kuchezea kikosi cha JKT Tanzania, huenda John Raphael Bocco akaweka rekodi nyingine, manake katika haya mabao 154 ambapo wengi tulitarajia huenda ndo ikawa imefungwa ile historia ama rekodi ya John Raphael Bocco kuwa na mabao mengi ikawa imeishia hapa, basi huenda atakapokuwa akiitumikia JKT Tanzania, Basi moja kwa moja kuna mabao huenda yakaongezeka kwa sababu atakuwa na fursa nyingine ya kuweza kufunga mabao. Lakini kumbuka na kwenda JKT Tanzania kama ni kocha mchezaji, maana yake atakuwa akipata nafasi ya kucheza, lakini kwa wasaa mwingine atakuwa akipata nafasi ya kulitumikia benchi la ufundi kama kocha msaidizi, maana yake atakuwa ni kocha mchezaji. Kuna nafasi atakuwa akiingia uwanjani ndani ya dimba kukisakata, lakini kuna muda atakuwa anahusika kwenye masuala ya kimbinu kuweza kuisaidia. Na ukumbuke John Raphael Bocco alikwisha kuanza baadhi ya kozi za awali za kuwa mkufunzi wa masuala haya ya kimpira na uzoefu alionao wa muda mrefu, basi moja kwa moja JKT Tanzania watakuwa wamelamba dume, manake watakwenda kunufaika na uzuri na ubora ambao John Raphael Bocco anao. Tuondoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba mshambuliaji Charles Ilanfya amefikia makubaliano ya uhamisho kutoka Mtibwa Sugar kwenda JKT Tanzania kwa mkataba wa miaka takribani miwili, ambapo nyota huyo wa zamani wa Simba Sports na Changarawe Sekondari amesinya kandarasi na wafunga buti hao, na sasa kinachomngojea ni usajili kukamilika. Maana yake kila kitu kinasubiriwa kiweze kukamilika na kila kitu kinaendelea vizuri ili kuweza kumfanya Charles Ilanfya msimu ujao avae jezi ama uzi wa maafande wa JKT Tanzania, ambapo hawa bwana msimu huu wamekuwa na msimu mgumu sana. Tunaona wanavyozidi kujiboresha, wanachukua wachezaji wenye experience, wachezaji ambao wana uwezo wa kuwasaidia kuweza kuwatoa pale ambapo walikuwa msimu uliopita. Wameponea chupu chupu kuweza kushuka daraja, maana yake wamecheza playoff na playoff hiyo ikaamua wao waweze kubakia baada ya kufanikiwa kuondoka na ushindi wa aggregate ya mabao 4-0 kutoka kwa Tabora United. Sasa mambo kama haya wanataka kuyaondosha msimu ujao, wahitaji waweze kufika huku walikofika katika msimu huu. Ndio maana unaona wachezaji wa ajabu ajabu ama wachezaji mbalimbali wanazidi kutua katika kikosi chao. Unaona kina Charles Ilanfya wanakuja wanasinya kandarasi, wachezaji kadha wa kadha. John Raphael Bocco anahusishwa kuja hapa, ndio maana unakuta mambo yanakwenda kihivi, hawahitaji kuweza kuja pale ambapo walikuwa wamefikia msimu uliopita. Tuangazie taarifa nyingine, lakini taarifa hiyo tunayoangazia pia inawahusu JKT Tanzania, ambapo tunaarifiwa kwamba Ibrahim Ajibu amefikia makubaliano ya kuhamia JKT Tanzania baada ya kandarasi yake na Coastal Union ya Tanga kufika tamati, ambapo Ibrahim Ajibu anatarajiwa kuweza kujiunga na wachezaji wengine ambao watakuwa wapo katika kikosi cha JKT Tanzania, lakini pia wachezaji wengine ambao watasajiliwa katika kikosi cha JKT Tanzania ili kuweza kuungana na kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho, ambapo ikumbukwe Ibrahim Ajibu ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kama nilivyokujuza hapo awali. Sasa hivi anachokifanya JKT Tanzania ni kuweza kuchukua wachezaji wenye uzoefu ambao watawasaidia kuanza kuweza kupata matokeo, lakini pia kuweza kutengeneza generation ya vijana wengi nyuma. Maana yake unapokuwa na wachezaji wenye uzoefu wanakuja kuleta motivation kwenye kikosi ili kuweza kusaidia wachezaji wengine wale ambao hawana experience wanaweza kupata experience na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Ibrahim Ajibu anakwenda kuongezeka katika kikosi hichi, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi moja kwa moja Ibrahim Ajibu ataweza kuungana na maafande hawa wa JKT Tanzania, ambapo ikumbukwe Ibrahim Ajibu kama nilivyokueleza ni mchezaji ambaye ana historia kubwa ligi hii, akivihudumia vikosi vya Yanga, Simba, Azam, bila kusahau Singida pia Coastal Union. Ni mchezaji ambaye amekwisha kufanya makubwa na vilabu viwili vya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga. Ameweza kufanya makubwa akihudumu Simba, lakini pia akiweza kuhudumu Yanga, jambo lililopelekea hata Yanga hakutamani kuona Ajibu anaondoka, lakini aliweza kuondoka akaelekea Simba. Mambo haya yanamfanya mchezaji huyu kuweza kuongeza nguvu kunako kikosi cha JKT Tanzania endapo ataweza kujiunga. Tuangazie taarifa nyingine ambapo hii moja kwa moja inawahusu Dodoma Jiji, ambapo tunaarifiwa baada ya Dodoma Jiji kumkosa Lance Lusajo kwenye siku za mwisho wa dirisha dogo la Januari, sasa anajiunga nao kwenye dirisha hili baada ya kutamatisha kandarasi yake ya muda mfupi na Mashujaa FC, ambapo mshambuliaji huyu wa zamani wa Yanga amesaidia Mashujaa kutokushuka daraja na sasa anaenda kuunganisha nguvu na kocha Mecky Mexime kuiweka kwenye reli Dodoma Jiji. Sasa walikuwa wanahitaji kuweza kuipata saini ama kandarasi ya mchezaji huyu Lance Lusajo, lakini ilikuwa inawapa ugumu sana Dodoma Jiji, lakini hivi sasa wameweza kufanikiwa, wameweza kumshawishi kwa taarifa za ndani kabisa ambazo nina uhakika nazo, wameweza kumshawishi na ameweza kukubali kuondoka kule Kigoma kuelekea katikati mwa nchi ya Tanzania. Ameondoka mipakani, amekuja katikati mwa nchi ya Tanzania na sasa moja kwa moja ataungana na walima zabibu Dodoma Jiji ili kuweza kuendeleza maisha yake ya kimpira akiwa ameungana na kocha Mecky Mexime kama mambo ambavyo anakuwa anaeleza hivyo. Sasa kila kitu kitakuja kitakaa sawa endapo kila kitu kitakamilika kumuhusu mchezaji huyu Lance Lusajo, mchezaji ambaye amewahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga na historia kubwa na masuala mazima ya kisoka hapa nyumbani Tanzania.
Na tuelekee katika kikosi cha Azam FC ambapo tunaarifiwa kwamba golikipa Aishi Manula atajiunga na Azam FC kwa mkopo kwa msimu mmoja baada ya mazungumzo kuenda inavyofaa. Ikumbukwe Aishi Manula hajawa kwenye mwendelezo mzuri tangu aumie alipokaa nje kwa muda mrefu, kisha akarudi kwenye dabi ambako nako mambo alienda kombo kwa kupoteza kwa mabao 5-1 dhidi ya Yanga, na alikuja kupata jeraha jingine kwenye mechi ya Taifa Stars, jambo ambalo likapelekea mchezaji huyu Aishi Salum Manula kuweza kuwa na msimu mbaya akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Hajawa na msimu mzuri, wala lile jina lake ambalo lilitengeneza kwa muda mrefu wengi wameweza kulisahau, hawamkumbuki tena Aishi Manula na ule ubora ambao amewahi kuufanya. Wengi wanaona kabisa ni mchezaji ambaye amekwisha kupotea. Sasa Azam FC ambao ndio walianzisha, tunaweza kusema safari ya mchezaji huyu, wanamuhitaji kwa mkopo wa ili aweze kwenda kuwatumikia, na mambo mengine kama kikaa sawa, tunaweza tukamshuhudia Aishi Manula anaweza kurudi kwenye ule ubora wake ambapo alitengeneza jina la Tanzania One. Lakini katika hii misimu miwili jina hilo limeweza kupotea kutokana na majeraha ambayo amekuwa akimkabili mchezaji huyu. Alipata majeraha mara ya kwanza, akarejea akapokelewa na kichapo kwenye dabi cha mabao 5-1, lakini akaendelea kucheza, akaitwa hadi timu ya taifa, huku akaenda kupata majeraha, jambo ambalo limemfanya aweze kukaa nje ya uwanja. Hadi wengi wanasema hivi sasa jua limekwisha kuzama, aache tu mpira, lakini bado ana ndoto kubwa, bado ana matamanio makubwa kuweza kuendelea na mpira wa miguu. Ndio maana Azam FC wakifanikiwa kumshawishi mchezaji huyu, basi moja kwa moja anaweza kwenda kujiunga nao. Kwa hapa nyumbani Tanzania, tutamatisha na taarifa hii ambapo inatuarifu kwamba beki wa kulia wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya PSG Achraf Hakimi kupitia taasisi yake ya Achraf Hakimi Foundation ametoa msaada wa vifaa mbalimbali katika shule ya sekondari ya Patandi iliyopo mkoani Arusha kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi zaidi ya 400, ambapo taasisi hiyo imetoa msaada wa kompyuta 50 kwa ajili ya wanafunzi, kompyuta 5 za walimu, samani, mashine za kuchapisha kwa ajili ya wanafunzi wasioona, ujenzi wa mashine ya kuchemshia maji, incinerator kwa ajili ya kuchomea nepi, ujenzi wa vyumba viwili vya kompyuta pamoja na projekta 10, ambapo misaada hiyo imetarajiwa kuwa na thamani ya bilioni 1 za Kitanzania. Na nyota huyo yupo mapumziko baada ya ligi mbalimbali kumalizika, ambapo ameambatana na baadhi ya marafiki zake kwa ajili ya kufanya utalii kwenye vivutio mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hajaja hivi hivi, unajua wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, na tumeona ujio wa Achraf Hakimi umeweza kuwa wa neema, na hii tunaweza kusema ndio charity yake ambayo ameweza kuitoa. Tumeshuhudia wachezaji wengi hata nyumbani hapa tumeona wanafanya maisha yao ya kimpira katika msimu mzima, lakini msimu unapokuwa unaelekea ukingoni, msimu ukishaisha pale, tukijiandaa na msimu mwingine, tunaona wachezaji mbalimbali hapa nyumbani Tanzania wanachezesha mabonanza mbalimbali kwa ajili ya kupata pesa ambazo zitakwenda kuwasaidia watu mbalimbali. Na tumeona Achraf Hakimi yeye na yeye amekuja, ameweza kuifanya charity yake hapa nyumbani Tanzania akiwa kwenye mapumziko. Na jambo la ujio wa Achraf Hakimi, ukizingatia ni mchezaji ambaye ana jina kubwa duniani, mchezaji ambaye ameshajengea ufalme mkubwa duniani, ameweza kutusaidia katika kutangaza utalii wa nyumbani Tanzania. Maana yake tumeona akipiga picha mbalimbali, anaposti katika akaunti zake za mitandao ya kijamii na anaandika caption ambazo zinasomeka kwa lugha ya Kiswahili. Kuna caption aliweza kuiweka imeandikwa hakuna matata, jambo ambalo linafanya utalii wetu wa nyumbani hapa Tanzania unaweza kuwa watu mbalimbali sehemu mbalimbali duniani wanakuwa wanatutizama na kuangalia namna taifa letu linavyokuwa lina vivutio vinavyokuwa vinakwenda. Mchezaji kama huyu ameweza kuja, basi tushuhudie kuna wachezaji wengine wengi wanaweza wakaja, lakini hajaja tu kwa ajili ya mapumziko wala hajaja tu kwa ajili ya kutupatia faida za kiutalii, lakini amekuja kusaidia masuala ya kielimu. Shule ya Patandi ameweza kuitolea misaada hii ambayo inakaribia bilioni 1, jambo ambalo linaweza likasaidia kuzalisha wasomi wengi, wadau wengi wanaweza wakatoka hapa, watu ambao wataalamu wa soka wanaweza wakatoka kwenye shule hii, walimu, madaktari watatoka kwenye shule hii. Na safari hii miongoni mwa chachu iliyosaidia vijana hawa waweze kufikia ndoto zao ambapo watakuwa wamefikia, basi Achraf Hakimi anaweza akawa amehusika kwa asilimia moja ama nyingine, ama kwa nafasi moja ama nyingine. Achraf Hakimi kupitia msaada huu ambao ameweza kutoa, basi moja kwa moja atakuwa amewafikia watu wengi ambao watapita katika shule hii ya Patandi, na pengine akaweza kuwafikia watu wengi kwa msaada huu watakao kwenda kuzalishwa na wataalamu ambao watazalishwa na shule hii. Kwa ni msaada ambao ukiutizama kwa haraka haraka ni wenye faida kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni msaada ambao unakwenda kutunufaisha kwa asilimia nyingine ama kwa nafasi nyingine katika masuala mazima ya kiutalii. Maanake tunakwenda kutizama kwenye jicho la kisoka, watu wataanza kutufuatilia Tanzania tupoje, lakini pia kwenye masuala ya vivutio vyetu watu wataanza kutufuatilia tupoje, lakini wataanza kutufuatilia Tanzania tunapatikana kitu gani cha ajabu zaidi, watakwenda kugundua, watakwenda watagoogle ile lugha ambayo alikuwa ameandika bwana Achraf Hakimi, hakuna matata, watagundua ni Kiswahili ni lugha yapi ya Tanzania. Kwa Achraf amekuja Amekuja kusaidia kutuibua sana kwenye masuala haya, na ukizingatia hapa nyumbani Tanzania wiki hii story kubwa ambayo ilikuwa ikizungumzwa kwenye masuala ya kimichezo ni mambo ambayo alikuwa akiyafanya Achraf Hakimi. Kwa hiyo imekuwa ni safari moja ambayo imekuwa ina mwitikio mkubwa kwa Watanzania, wamemuunga mkono kwa asilimia kubwa, wamemsapoti akiwa anaongozwa na Engineer Hersi Said, lakini pia serikali yenyewe imemuunga mkono, imekuwa ikimsapoti chini ya Wizara ya Michezo, wamempatia nguvu kubwa. Ni jambo ambalo tunajivunia Tanzania ujio wake, na tunaomba wengine wengi waweze kuja ili kusudi tuweze kuisukuma nchi yetu iweze kwenda mbele katika sekta mbalimbali. Na hapo ndo kwa taarifa za hapa nyumbani tunakuwa hatuna la ziada, lakini sio kwamba ndo mwisho wa Sports Weekend, tunakwenda kuziangazia taarifa nyingine nje ya mpaka Tanzania. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata. Si huko tunatumia jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Fanya kutufuata huko, lakini hapo YouTube hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele kwenye notification unaweka all. Tuanze kuziangazia taarifa za kimichezo nje ya mpaka Tanzania, na sasa moja kwa moja tuelekee kule barani Amerika ambapo tunaarifiwa kwamba timu ya taifa ya Brazil imewafurahisha mashabiki wake kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Copa America kwa mwaka 2024 kufuatia ushindi mnono wa mabao 4-1 dhidi ya Paraguay kwenye mchezo wa raundi ya pili wa kundi D na kuisukumiza Paraguay nje ya michuano hiyo, ambapo mabao ya timu ya Brazil yametiwa kimiani na Vinicius Junior aliyeingia kambani mara mbili, Savio Moreira de Oliveira na Lucas Paqueta aliyefunga kwa mkwaju wa penati katika dimba la Allegiant huko Las Vegas, Nevada. Ambapo katika mchezo mwingine wa kundi hilo Colombia imeendeleza mwendelezo wao mzuri kwenye michuano hiyo baada ya kuicharaza Costa Rica mabao 3-0 na kufuzu hatua ya robo finali, wakiendelea kushikilia usukani kwenye msimamo wa kundi D, ambapo ukisoma msimamo ni kwamba Colombia anaongoza akiwa na point 6, Brazil anafuatia akiwa na point 4, Costa Rica na point 1, huku Paraguay akiwa na point 0. Na moja kwa moja Paraguay anakuwa ametolewa katika michuano hii ama anakuwa ametolewa katika ushindani huu wa Copa America kunako kundi D. Tuangazie taarifa nyingine ya kimichezo nje ya mipaka Tanzania, ambapo hapa tupo kwenye taarifa ambayo inahusu Aston Villa, ambao wenyewe wanaeleza kwamba klabu ya Aston Villa imekamilisha uhamisho wa beki Ian Maatsen kwa ada ya paundi milioni 37 kutoka Chelsea, ambapo Maatsen mwenye umri wa miaka 22 amesaini mkataba wa miaka 6 utakaombakisha Villa Park mpaka mwaka 2030 mwezi Juni. Ni mkataba mrefu kweli kweli, lakini ameona faida ambazo atazipata na mkataba huu akiwa katika kikosi hicho cha Aston Villa ambacho kinapatikana pale nchini Uingereza. Tuangazie taarifa nyingine ambao tunaarifiwa kwamba Manchester United wanataka kumnunua beki wa FC Bayern Munich De Ligt, ambapo kwa upande wa De Ligt yuko tayari kujiunga na Manchester United licha ya kutoshiriki michuano ya UEFA Champions League, yeye yuko tayari. Ambapo Bayern wanaweza kumuuza De Ligt msimu huu wa joto. Kilichobaki ni uamuzi wa Manchester United. Endapo Manchester United watakuwa tayari kumnunua De Ligt, basi moja kwa moja De Ligt atakuwa tayari kwenda kujiunga katika kikosi hicho cha Manchester United, lakini pia na Bayern wapo tayari kumuuza mchezaji huyo endapo timu itatokea ama endapo Manchester United watakubali kuweza kumnunua mchezaji huyu ambapo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akiwa anaitumikia kikosi cha FC Bayern Munich. Na tuondoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Chelsea imethibitisha kumsajili Omari Kellyman kutoka Aston Villa kwa ada kiasi cha euro milioni 19, ambapo Omari Kellyman amesaini mkataba wa miaka 6 ukiwa na chaguo la kuongeza mwaka mwingine. Hii ni mikataba ya Ulaya, huko naona wachezaji wakiwa wanasaini mikataba mirefu. Unaweza kusema ni mkataba wa kumfunga, lakini siwezi nikasema hivyo. Ni mtu anasaini mkataba akiwa anaona kabisa moja kwa moja hapo anapokwenda anakwenda kupata faida kubwa, jambo ambalo linamfanya aweze kukubali kusaini mkataba wenye muda mrefu kiasi hichi, miaka 6, miaka 6, unaona miaka 6, miaka 4 ndio mikataba ambayo tunaona wachezaji wengi wa Ulaya wanasajili. Lakini hapa kwa Bongo tushazoea mikataba yetu sisi ni miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3 ndio mrefu hadi watu wanashangaa. Tuangazie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba kocha mkuu wa Argentina Lionel Scaloni amefungiwa mechi moja na kamati ya nidhamu baada ya kuonesha tabia mbaya kwenye mchezo dhidi ya Chile. Hivyo kwenye mchezo wa mwisho wa makundi dhidi ya Peru ambao utapigwa usiku wa kuamkia Jumapili pale Miami, Florida, hatokuwepo kwenye benchi la kikosi cha Argentina. Nia hii ni baada ya kufungiwa, ambapo bwana Lionel Scaloni aliweza kuonyesha tabia ambazo si za kiungwana kwenye masuala ya kimichezo, na CONMEBOL waliweza kumfungia asiwezi kuja kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Peru, ambapo atakuwa pembeni akishuhudia timu yake inavyoteseka ama timu yake inavyopambana kwenye mchezo huu, jambo ambalo linaifanya timu yake inaweza ikawa inaingia ikiwa kinyonge, ipo pungufu, manake amepungua mwalimu ambaye anaweza kuwapatia mbinu moja kwa moja bwana Lionel Lakini na hii yote ni kwa sababu ye mwenyewe aliweza kuonyesha tabia ambazo si za kiungwana kwenye masuala ya kimichezo, jambo ambalo linapelekea wanaweza kumfungia mchezo mmoja na pengine anaweza akatenda kosa jingine ambalo likapelekea kufungiwa zaidi. Ni mambo ambayo yanatokea kwenye mpira, na hii inatokana na tempa ya mtu husika. Mtu anakuwa na tempa anapoona matokeo hayaendi vilivyo alivyokuwa ametarajia, basi anaamua kwenda moja kwa moja kufikia hatua ya kuweza kuzua taharuki, na jambo ambalo linapelekea taasisi ambazo zinakuwa zinahusika zikikubaini, basi moja kwa moja unanasa kwenye mikono ya kisheria na moja kwa moja unakuwa unachukuliwa hatua za kisheria kama ambavyo bwana Lionel Scaloni ameweza kupitiwa na swala hili. Na tutamatishe na taarifa hii ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Galatasaray imethibitisha kumsajili Hakim Ziyech kwa mkataba wa kudumu kutoka Chelsea. Bwana, na hapo ndio inakuwa tamati ya Sports Weekend kwa wiki hii. Tumekujuza taarifa nyingi za kimichezo. Jambo kubwa ni wewe kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu ili kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo sisi tunakuwa tunaitoa basi moja kwa moja inakufikia wewe kwa wakati. Basi pale Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia sisi huwa tunafanya jukumu moja la kuhabarisha na kuelimisha kila siku na kila saa. Langu jina liko nami David Edward, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya mpaka nakufikia wewe kwa hali hii ya ubora na uzuri mkubwa. Mwenzangu producer wa kipindi hichi Martin Mbilinya amehakikisha kwamba kila jambo linakwenda vile ilivyopangwa. Nikutakie tu uwe na Jumapili njema, lakini pia uwe na maandalizi mema ya mwezi mpya na ya wiki mpya ambayo unakwenda kuanza. Shukrani.